Na mtazamaji wa Sullivan TV pamoja na Djuma TV, leo tumefunga safari kutoka makao makuu yetu ambayo ipo Mikongeni, maeneo ya Kibaha, mkoa wa Pwani, na tumetoka kilomita nyingi kuja kumtafuta shabiki maarufu ambapo tumesikia amehamia pande hizi za Mlandizi maeneo haya, na sisi tumeweza kufika eneo hili. Tumepata ugumu kweli kweli kuweza kujua ni wapi anapoishi Kigelegele Yanga. Tunataka tujue sasa chanzo ni nini kilichomfanya kuhama kula alipokuwa anaishi mwanzo. Amehama Tegeta na sasa amehamia maeneo ya Mlandizi. Ni nini haswa ambacho kimemfanya ahame? Lakini kubwa zaidi, wamerudiana na mke wake. Wamerudiana na mke wake yule wa zamani. Sasa hatujui nini kilitokea mpaka akaachana na mke wake wa kwanza na akarudiana na mke wake huyu ambaye ni wa zamani, ambaye alituambia mambo mengi kweli kweli kwamba alikuwa hataki aendelee na mambo ya michezo, hataki kumsikia kwenye mambo ya mipira. Lakini leo kwa nini wamerudiana? Tunataka tukuibie kodi hiyo. Ngoja, tumeambiwa anaishi mtaa huu na kwenye nyumba hii ambapo tumeambiwa anaishi. Kwa hiyo na sisi tunataka tuwaulize majirani tujue kwamba huyu jamaa anaishi maeneo gani. Jamani, kwema? Mambo yanaendaje?
Kwema kama.
Bana, samahani, tumeambiwa kwamba maeneo haya, hii nyumba ndo anapoishi shabiki maarufu wa klabu ya Yanga, Kigelegele Yanga.
Ya, naishi mitaa humu ndani humu.
Humu ndani.
Naam.
Unaweza kutupitisha chumba gani? Unajua tumeingia tunapiga simu hapokei.
Ah, tuondoke.
Twende bana, tuibie sisi. Tunataka tukamuone jamaa anapoishi. Bana, nikusii tuendelea kutazama Sullivan TV pamoja na Djuma TV. Tunaingia ndani. Mwanga wako uko sawa?
Bwana shia.
Odi odi. Asante asante. Bana, tumempata. Bana, ni Kigelegele Yanga, nilikwambia sisi tukiamua kumtafuta mtu lazima tumpate. Sasa hatimaye bana, sisi tumeshafika ndani kwa Kigelegele Yanga na sisi tunataka tuone.
Aisee, vipi?
Aisee bana, kwema.
Karibuni sana.
Asante sana aisee.
Vipi aisee?
Mambo yanaendaje?
Mbona sasa bila taarifa kaka?
Sisi tumepata za ndani kwa sababu tunapiga simu. Tunapiga simu, naona simu hazipokelewi.
Wewe nani kakuleta? Wewe mbona nani kakuelekeza?
Watu hawana mambo ya mbambamba bana. Dunia haina siri.
Aisee, karibu bwana.
Yes bana, tumefika ndani kwa Kigelegele Yanga, tumeelekezwa baada ya kupotea sana mitaa, hatimaye tumefika mahali anapoishi Kigelegele Yanga kwa sasa, ambapo amehamia maeneo ya Mlandizi hapa. Natamani tukae tuweze kupata exclusive interview. Nimemwona shemeji wa zamani. Bana, tupate interview nzuri ambayo utaenjoy. Asante sana. Na mtazamaji wa Sullivan TV, kama tulivyoongea hapo awali kwamba leo tumetembelea Mlandizi, sehemu ambapo shabiki maarufu wa klabu ya Yanga ameweza kuhamia hapa Kigelegele Yanga. Tunataka kufahamu nini haswa chanzo au kitu gani ambacho kimemfanya aweze kuhama kula alipokuwa awali na kuhamia Mlandizi, lakini kubwa zaidi za ndani tumesikia kwamba amerudiana na mke wake wa zamani. Sasa tunataka tujue nini ambacho kimesababisha arudiane na mke wake wa zamani na kuachana naye mwanamke ambaye alioa baada ya pale. Kigelegele,
Mambo vipi?
kwanza nikupongeze sana. Tumeona mazingira ni mazuri nyumbani.
Haya, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Kila kitu anachopanga yeye Mungu hutimia kuliko unachotarajia wewe mwanadamu. Kwa hiyo anachopanga ndio anatimiza.
Simu hazipokelewi bana.
Simu sio zipokelewe, umepiga sana.
Piga sana, nikasema Kigelegele haiwezekani.
Mimi nimeshangaa. Nimeamka asubuhi hapa nilikuwa nimempeleka mtoto shule, peleka mwanangu Tunu. Huyu hapo si unaona picha, sema kaishakuwa.
Mbona mtoto wa kike?
Na mtoto wa kike ndio. Hiyo anaitwa Tunu.
Anaitwa nani? Anaitwa Tunu. Maana yake nini?
Tunu ni kama zawadi yani. Yani umetunukiwa. Kwa Mwenyezi Mungu alivyonipa Tunu ilikuwa na maana yake kubwa kumuita hilo jina, sababu unajua katika staili yangu hii ya ushereheshaji wa uhamasishaji wa michezo kwenye klabu yangu ya Yanga hususan kwa kupiga kigelegele, kuna utani mwingine unakuwa unazidi mpaka mipaka, kuna matani yanaumiza moyo.
Unatania, unataniwa mpaka unasema hii vipi? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu nilipokuja kujaliwa na Mungu kapata mtoto wa kike nikamwita Tunu kwamba ni heshima sasa nimetunukiwa na Mwenyezi Mungu kanipa heshima.
Umetunukiwa.
Kwa hiyo hata nikipiga kigelegele wale wanaokuwa wanatoa kauli zao za utani wao ule wa maana kuna utani wa kuvunja utu wa mtu. So kiwa huna ule hapa mwalimu wanaume kamili gado.
Hapo ni mwanaume kamili.
Bahati nzuri tusema leo ni siku ya shule, kwa mkuta kaenda shule na angekuwepo hapa. Hiyo ndio sababu ya kumuita Tunu.
Anasoma darasa la ngapi?
Mwaka huu anamalizia mwaka wa tatu. Chekechea akishamaliza yuko Freedom Academy iko hapa hapa Mlandizi. Kwa akimaliza Mungu akijalia tena aendelee, kwa sababu malengo niliyoweka ni yani kidogo apate ya juu kuliko sisi wazazi wake. Mwenyezi Mungu tunamuomba asimamie hilo.
Kigelegele, labda kabla hatujaenda mbali zaidi, watu wanatamani kujua kwamba safari ya Kigelegele ilianzia wapi? Safari ya Kigelegele mpaka kuwa shabiki wa klabu ya Yanga, alikuwa anafanya kazi gani? Na ukiachana na Kigelegele Yanga huyo anayesherehesha kwenye masuala ya michezo, Kigelegele ana biashara gani nyingine? Kwa sababu watu wamekuwa na maswali mengi kwamba hawa watu au huyo mtu anafanya kazi saa ngapi? Kigelegele Yanga ameanza masuala haya lini? Na je, nje ya masuala haya ana biashara nyingine anayoifanya?
Yes, sana sana mimi kabla ya kuwa Kigelegele nilikuwa nashughulika na biashara za mitumba na kupiga biashara zangu. Kipindi hicho nakumbuka ilikuwa ni 2019, 2010 na ngapi ile. Tulikuwa tupo Kawe. Kawe wakati tunaishi pale, sasa Kawe kumetokea mashindano ya Super Cup wapi Kenya. Yanga dhidi ya Kariobangi Sharks. Kwa hiyo kipindi hicho sijui ilikuwa ni 2019 sijui 17 kitu kama hicho, 17 16. Basi sasa wakati pale Yanga wametangaza nitakiwa mashabiki waende kule kuisapoti klabu, kipindi hicho Yanga inafungwa fungwa. Inafungwa sana, tunafungwa fungwa wachezaji wetu hao kina Ninja, Hassan Kesi na wengine wenzao kipindi hicho. Sasa mimi nilikuwa naishangilia Yanga ila nilikuwa bado niko nyumbani. Nilikuwa kwenye harakati zangu za mitumba huko, nikiwa kwenye biashara. Nakuwa na siku Yanga inacheza naenda na jezi zangu kwenye biashara kama kawaida. Sasa watu wa pale wakawe wale wana Yanga wakawe wakajua huyu ni shabiki wa Yanga kindakindaki. Sasa kule wakati wametangaza kule Yanga kule kwamba mashabiki waende Kenya, akasema tukisema tutoe tangazo watakuja wangapi? Na inatakiwa kwa idadi. Mashabiki wa Yanga walikuwa wanatakiwa mashabiki wa Yanga 25 na mashabiki wa wale wenzetu wa pembeni pembeni 25. Na wao wanaenda kuisupport timu yao na sisi tunaenda kuisupport timu yetu, na kila mtu atasafiri kivyake. So wakaja pale wale watu wa Yanga wa Kawe wakasema, hapa sisi tuna mwana Yanga mmoja kindakindaki balaa huyo, sema huwa ipo kwenye mishemishe zake za utafutaji. Sasa akanipigia simu siku hiyo, napigiwa, bwana njoo hapa kwenye tawi la Yanga Kawe, na ndio tawi langu mimi ndio tawi langu ambalo ukinitafuta mimi kwenye tawi la Yanga ni tawi la Yanga Kawe, wakali wa Jakaya. Basi nikaitwa pale, nilipokwenda nikakuta wanaoratibu safari hiyo watu wa kampuni ya ubashiri ile ambao ndo wadhamini wa Yanga. Basi wakanichukua jina langu na jamaa mmoja anaitwa Christopher, yule Kili ndo alivyo nani, ikabidi kawa tukatoka watu wawili. Kwa hiyo tulivyokwenda pale klabuni makao makuu, nikawa na furaha sana kwamba yani leo nafika klabuni kwa sababu ya Yanga. Naona raha basi, mimi nafurahi pale. Baada nilipofika ndo nikapiga ile kauli ya Hakuna aliandikiwa barua kuja kuishangilia Yanga, tumeipenda yenyewe, ni ya kwetu, pwetele pwete, ache tuwe. Baada ya kupiga vile, piga kigelegele watu, hii mbona kali, hii mbona kali, hii hatari.
Huyu mwenyewe
Kweli kipindi hicho tunafungwa fungwa sasa, yani tunafungwa na tumetoka kucheza na tulienda Yanga ilienda kucheza Ushelisheli na timu gani sijui. Huko Shisa Ushelisheli.
Ushelisheli.
Basi walivyorudi wamepigwa, watu wanaona wanalalamika huko. Sasa mimi nikamwambia haya, sasa mimi nikawaza hata ulalamike haisaidii, ulie haisaidii, ugaregare haisaidii, wewe umeshapigwa.
Ushapigwa.
Wewe ni nani? Ni Yanga. Sasa kama wewe ni Yanga, kufungwa kwako ndo kutakufanya wewe kwamba usiwe Yanga. Wewe tulishaipenda, tunaishi nayo. Kwa hiyo ili kuambia maneno yale eti labda nizungumze huku na kazi eti nikaona nifikishe ujumbe kwa staili gani? Sasa kwa kuwa nishazoea kupiga kigelegele kwa ajili ya kwenye biashara zangu kuvutia wateja, ndio nikakipiga tu, wanaamaki hawajakaa sawa, wanapiga maneno yale watu, safi, wakapata nguvu.
Wakapata
Sasa pale tunaambiwa inatakiwa kila mmoja awe na pasipoti. Sasa mimi na pasipoti ya kusafiria wapi na wapi?
wewe muuza mitumba.
Yeah, kaka, nikabidi nikate tamaa sasa, nikasema basi bwana. Sasa wakati natoka kinyonge pale tumeambiwa kila mtu aje na pasipoti yake na nini, kwa hiyo safari ni kesho. Mimi nikatoka kinyonge, ile natoka naitwa. Nikaitwa kipindi hicho katibu mkuu wa Yanga akiwa Boniface Mkwasa. Nikaitwa mle ndani na watendaji walikuwa kina Sizalimo, nikaitwa njoo.
Mwaka gani hiyo?
Ndio hiyo ilikuwa ndio hiyo 2019, 19, yani kumbukumbu zinavyonituma 19 au kama 18. Sasa nilivyoingia mle ndani, nikaambiwa nenda wewe kajiandae na safari. Nikashangilia. Kwanza katibu akaniambia, tumeipenda wenyewe. Nikamwambia ndio, tumeipenda wenyewe, acha itue. Anacheka basi basi, safi, kajiandae na safari basi, kesho tutaondoka na wewe. Hamna shida. Nikatoka, nilivyotoka nikaenda nikarudi nyumbani, nikamcheki, nikamwambia wife, nikaingie mke wangu huyu huyu.
Ulikuwa umeshaoa kipindi hicho? Basi kwa hiyo umeanza naye muda mrefu sana.
Muda mrefu unaona. Kwa hiyo nikamfuata mke wangu nikamwambia fanyaje? Kaangia mandazi, kipindi hicho mifuko ya lambo ilikuwa haijafungiwa. Akaangia mandazi ilikuwa sijui kilo moja ile. Nikayafunga kwenye lambo.
Kama unajua hii ni safari ndefu.
Na sikulala huko usiku. Nilikuwa namsumbua kidogo tu. Kaambia basi ngoja niende, naenda Kenya. Kenya kwa mara ya kwanza sijawahi kusafiri safari ya nje hata siku moja. Ila kwa mara ya kwanza ndio na mimi naenda kwa ajili ya Yanga yangu. Oya, nikaenda mwanangu, nikafika pale Jangwani na ndugu yangu huyo, maana itakuwa tufike saa 10. Kwa nikafika, nimeenda kumchukua pitia mshikaji, tukaenda. Tulipofika asubuhi kweli tukaingia, afu mimi nikaambiwa nitaenda kukatiwa ile ya muda, ile pasi nini ile. Basi nikapanda gari. Nilipolipanda ile basi la Yanga, sisi tulienda na basi ile la Yanga sasa. Nikamwambia nataka nikalie siti zote. Kama nakaaga Mrisho Ngassa na mimi ndio nimeikalia. Kama alishakaa hapa Shishimbi na mimi ndio nimeikalia.
Yaani ukate kiu.
Yaani nilikata kiu kwa kweli. Nikakalia ya dereva, nikakaa. Basi wenyewe wananicheka tu, wanaona kama kituko, lakini watajua wao. Mimi nikikaa kama hapa nakaaga Hassan Kessy na mimi nimeshakaa. Nikazimaliza siti zote afu ndo nikatulia.
Kama Baraka Chirwa.
Na mimi nimeshakaa, watu wanacheka, nini tumeipenda, tumeipenda, wacha itue. Wanacheka mle kwenye gari mzee. Tukaenda, tulipofika Namanga pale mpakani siku hiyo wakakata, tukaingia.
Wakati huo ulikuwa uwazi kwamba labda kutakuwa na hela ambayo nitapewa angalau
Ya nini? Kwanza mimi nawazia hela ya nini sasa kwanza? Mimi yani hapo tayari kiu yangu ishatosha. Yaani hapo watajua wenyewe.
hata wasipokulipa.
Yaani kama furaha tu, yani ni na enjoy. Basi tulipofika Namanga kama kawaida tukakatiwa hivyo hizo pasi tukaingia. Tulipofika sasa ile siku ya pili ambayo ndio ilikuwa siku ya game, tulikuwa Yanga alikuwa anaenda kucheza na wale Kariobangi Sharks wale. Tulipofika tunakuta kipindi cha kwanza kishaanza, tumeshakula chuma mbili. Tulivyokula chuma mbili sasa sisi pale tunaingia kipindi cha pili ile nilipoingia nikawa nilikuwa na mkofia mmoja mrefu Nikamwambia Hassan Kesi, magoli yanarudi hayo, magoli yanarudi hayo. Na kati ni beki. Huyu eti sijui eti sijui forward sijui nani.
Hujui
Mimi namwambia Hassan Kesi.
Nataja jina unalolijua.
Ndio nimemwona Kesi. Na ndio yeye, yani bahati nzuri, yani ndio tunaingia uwanjani pale. Uwanja ulikuwa Nakuru. Tumeingia, namwambia Kesi, magoli yanarudi hayo. Kati yeye ni beki, mimi najua ni forward, atajua yeye. Basi tuingia pale, tukala wakati wa shangilia shangilia, tukarudisha sijui chuma moja, tukapigwa tena la tatu. Sasa hapo nikasema hapa sasa hatutoboi, dakika zimeenda, alafu sisi tena ndo tunapigwa chuma ya tatu. Basi tu nikawa nabaki tu, I love you Yanga, napiga I love you. Basi wale wa Kenya, hii ni maajabu.
Kwamba tumewapiga lakini
Yaani tunawafunga lakini mtu bado anang'ang'ana, anashangilia. Hii ni maajabu. Basi wanarekodi na visimu vyao. Watajua wao.
kipindi hicho hata simu hauna.
Mi simu sina, nilikuwa sina simu, nilikuwa na vile vinani tochi.
Tochi.
Hasa wakati tumetoka pale nje, tunarudi pale nje, mashabiki wenzangu pale sana ndio mambo ya mahojiano walikuwa wameshazoea. Mimi na mahojiano kwanza vitu viwili vigeni yani kwangu. Hasa wakati wanafanya pale ndio na mimi wakaniita kina Frenki, wakaniita bana huyu msikilize mwamba huyu.
Ana kipaji.
Ana kipaji chake hapa. Ndio nikakigonga kigelegele. I love you Yanga. Hakuna aliandikiwa barua kuja kuishangilia Yanga, tumeipenda wenyewe, hii ni ya kwetu, pete ya pwete, wacha itue watu. Arudie, rudia, rudia, rudia. Huku na maumivu ya kufungwa, na narudia, narudia, wewe utaweza. Basi tukatoka pale, wenyewe wanacheka nini, watu sasa watu wamekazana, wananichukua wale wenye simu kubwa.
Selfie.
Wananipiga picha. Mimi sinafanya tu kawaida tu na enjoy, sijui sasa kumbe ndio naondoka hivyo.
Kumbe ndo maarufu naanza.
Sasa wakati tumerudi hotel, tumeenda hotelini tumelala, kesho yake tukasema tubaki ili tuwazomee Simba. Unaona mpaka nimetaja. Tuwazomee hao Simbilisi. Tumeenda tuwazomee Simbilisi
Kwani kuwataja ni vibaya?
kipindi hicho Haji Manara akiwa ndo afisa habari wao. Haya, sasa siku hiyo kafika pale tena alivyoniona akaniambia, wewe nini wewe tatizo lako umechagua njaa. Aliniambiaga maneno ya hovyo.
Ya shombo.
Shombo. Manara mtamu akiwa kwako, akiwa kwa mwenzio inakera. Anambia, shauri yako, tatizo lako wewe umechagua njaa. Eti mimi nimechagua njaa. Nikamwambia nini? Basi tumeingia tuwazomea, walikuwa wanacheza na FC Leopard. Si akashinda. Tukaondoka. Tukaondoka usiku huo.
Kwanza ulijisikiaje kumuona Manara sasa kwa mara ya kwanza ulikuwa unamuona kwenye TV?
Mimi ni kwa mara kwanza wakati nimemuona. Kwanza nilikuwaga tumejenga ile kichwani, nilikuwaga najua labda ukikutana naye ni mtu yale anayoyafanya kwenye mitandao labda ndio hivyo hivyo, hata ukikutana naye atakuwa labda haongei na watu. Lakini ndio kwanza akawa anaongea na watu, watu wanafurahi naye, na mimi nikabidi nimfurahie pale. Ndio namwambia, bro. Naambia, wewe nini wewe? Tatizo lako umechagua njaa.
Ikawa ni utani.
Wewe umechagua njaa. Nikajua huyu ananitania tu, achana naye. Sasa kama mimi nichagua njaa, mbona naye leo yupo kwenye basi ila mi alipo nani pale tuwazomee yakashinda. Yaliposhinda tukutaka hata kuonana naye. Tukaondoka tukaanza safari kurudi Tanzania. Tuko njiani tunarudi Tanzania, tumeshavuka hadi boda pale na Manga. Sasa jamaa mmoja walipeana namba na rafiki yangu nani Meida. Sasa yule Meida naye ni shabiki wa Yanga. Meida akaniambiaje, bwana kuna mtu anataka aongee na wewe. Akaongea na hivi, huyu aliyepiga hicho huyo ni Mtanzania ni Mkenya? Akamwambia huyu ni Mtanzania, tupo naye kwenye gari humu. Sasa mimi ndio nilikuwa nimekaa. Sasa akanipa yule jamaa niongee naye, nikaongea naye, nimependa sana. Hongera sana, mimi ni shabiki wa Gor Mahia. Nikija Tanzania atakuletea zawadi. Sasa sijui Meida hiyo ndo hajaniambiaga ilishia wapi hiyo.
Hiyo zawadi.
Hiyo zawadi sijajuaga ilishiaga wapi. Kwa hiyo
Kwa mlivyofungwa sasa, labda pale matokeo ndio hivyo, mmepoteza kile mlichokifuata hakijafanikiwa. Watu uliokuwa nao kwenye gari
Ndio kauli sasa ikawa inabamba tu hiyo hiyo. Potelea pwete, wacha tuwe. Unasemaje? Wao wenyewe wenzangu wananikaa wananirekodi pale. Wewe naambia tumeipenda wenyewe hivyo. Sasa baada ya pale wakati tumetoka tulivyorudi Tanzania, mimi nikawa niko na mishemishe zangu tu za kutafuta tonge. Sasa wakati nipo natafuta, napambania tonge, mara napigiwa simu, maana nilikuwa natoka namwacha wife home, mimi nikawa nazunguka mpaka naenda mpaka huko Morogoro, wapi huko mikoani mo naenda napiga napiga mishe zangu. Sasa siku hiyo nipo baadaye nilivyorudi nipo kwenye mishe sasa napiga zangu na nogesha biashara. Mara watu wananiambia mbona hiki tunakisikiaga kwenye redio? Umeona? Mbona hiki waga tunakisikia kwenye redio? Nawauliza kwenye redio anasemaje? Acha tuue tumeipenda yenyewe. Naambia huyo mnayemsikiaga ni mimi. Sasa mimi nilikuwa nikiwa busy sana, nilikuwa
Kipindi hicho ni redio sana, Instagram hii haiko sana.
hamna. Sasa watu wanani hilo wanavyohamaki. Ndio ikabidi nimwambie wife bwana, yani mko nani kwa mishe zangu kila nikinani watu wananiambia wananisikiaga kwenye redio hivi na hivi. Sasa mimi maneno ya kusikia huwa sitaki kuamini mpaka nijizishe mwenyewe. Siku hiyo nipo kwenye minada ya ilikuwa ni Kibamba, ndio ni habari za michezo zimeanza. Kwani kina Maulidi Kitenge walikuwa wanaitumia hiyo sauti sasa kwenye kipindi chao cha michezo. Watu wanakimbilia kwenye redio pale, wanaacha kazi, wanaenda kusikia huyu mwamba huyu. Sasa nikamwambia, wengine wananiambia George sikia huku. Niliposikia haya nikamwambia kesho naenda. Kesho naenda. Kweli nikarudi home nikamwambia wife mimi kesho naenda kuwathibitishia kwamba walijue, kwa sababu mimi nilikuwa napigiwa hadi simu naambiwa kuna watu walipita pale Kawe wakawa wanasema mimi nimekufa, wakachukua hadi michango na nini.
Wewe
Kipindi hicho ndio ilikuwa Yanga ilikuwa inaelekea kwenye wiki sijui ya mwananchi ile ya kwanza ile mara ya kwanza kabisa, sijui kwa 2020 na ngapi ile, kwa ni 2020 2022. Wakati wakawa wanawaombea kina marehemu Alianga sijui nani, na mimi wakanijumuisha humo wakanipigia dua.
kwamba umekufa,
Nikapigiwa dua la Mwenyezi Mungu anirehemu. Sasa mimi nikapigiwa simu naambia mpaka nikaa nagombana na rafiki zangu kina Miraji hao, kina Rama wakawe pale, kina Mudi Mitumba, nikawa naambia bana mimi nipo.
nipo hai,
Niko hai. Sasa ingekuwa nimekufa una maana hapo unataka kuniambia unaongea na mzimu au? Marehemu anaongea. Marehemu anapokea simu. Kaambia niacheni. Mpaka nilikofishana nao kwa kweli. Kwa hiyo ile ilinipelekea mimi mpaka nikashika uchungu nikasema niende nikathibitishe mimi niko hai.
kwamba niko hai.
Unaweza ukajikuta unapishana na fursa. Kweli bwana, siku hiyo nikafunga biashara nikaenda kule redioni EFM kule ndio walikuwa wanatumia sana nani yangu. Basi nilipofika asubuhi alfajiri, ilikuwa asubuhi kama mida ya saa 2 pale, nikajieleza bwana, mimi fulani ndio mimi yule mnayotumia hicho kigelegele mnachokipiga hapo kwenye redio ndio mimi. Hebu piga. Wewe tunakijua tena cha sifa sifa.
Ulikipigaje? Hebu wadhibitishie.
Sasa basi nitawaamsha majirani humo.
Kweli.
Nikakigonga baba. Piga pale watu basi watu wakaanza kuchungulia madirishani pale gorofani.
Wafanya kazi
Wafanya kazi. Ndo huyo. Kipindi hicho nilikuwa kembamba, sasa sio saa hizi unaona sasa hivi mbavu kidogo. Basi Yanga hiyo.
Yanga hiyo.
Basi bwana. Kile kina Maulidi Kitenge akaniambia basi kesho uje kwenye kipindi. Kwa sababu hapa washapanga, si unajua ratiba yao.
Ratiba yao.
Kwa hiyo wakaniweka kwenye kipindi. Kesho yake ndo nikaingia sasa kwenye kipindi cha michezo. Na wewe nilivyoambiwa sasa thibitisha, ndio wewe wanakigonga afa ndio jamaa leo tunaye hapa. Hebu tupe. Nikakiwasha. Ai, nilivyokiwasha pale watu nakwambia wale kisimu chenyewe nimetaja namba nakwambia kikapigwa simu mpaka kika. Mimi kwaga sijuagi kama waga simu waga ina staki. Yaani kameganda akafanya chochote kwa ajili ya kupigiwa tu simu. Nakwambia mi message. Baba. Basi kina walikuwepo, nakumbuka watangazaji alikuwa ni Maulidi Kitenge, yule binti Sulemani, Tunu Shenkome, Francis Muhando, Na kina Sudi Mkumba, basi wote mle basi wakaona yani watu hamshamsha ni yani huyu bwana
Sasa wakati huo mashabiki wenzako ambao kina Frenki,
hawani kina Frank. Sasa wenyewe tulivyorudi kutoka Kenya, mimi nikawa nimeendelea tu na mishe zangu, alafu wao si wapo kwenye mfumo, wajua kila nani wanaenda kwenye mechi kuangalia. Sasa mimi nikawa sijaingia kwenye mfumo wa kwamba ni wanaenda kila siku kwa sababu ya kipato changu na mazingira ya harakati za nani. Sasa ndio ikaja hiyo 2020 na ngapi jamani, ndio ilikuwa Yanga anatakiwa aende sasa kucheza na Piramidi tena kombe la hilo hilo la shirikisho, wapi Mwanza. Ndio mimi sasa hapo nikatoka kwenye sikio redioni, ndio watu wakanipigia simu, uko wapi? Njoo Meida tena, leo hiyo Meida ndio akaniita tena, njoo twende Mwanza, Yanga anaenda kucheza na Piramidi. Sawa, nikaenda. Nilivyoenda pale tukaenda na Yanga na nani, tukaanza maandalizi za kwenda.
basi tupate break kidogo wakati huo mtazamaji wa Sullivan TV, wakati Kigelegele anaendelea hapa na stori yake, tumempa break kidogo aweze kujiweka sawa. Unajua historia, tuko nyumbani hapa, tunatamani tujue kila kitu ambacho kimempelekea yeye kuwa maarufu kiasi hiki na mpaka kufikia sasa. Tutazungumza naye mambo mengi, lakini nikukumbushe tu tunapewa nguvu na shule ya wavulana na wasichana Sullivan Provost ambayo inapatikana Kibaha Pwani, maeneo ya Mikongeni. Hii ni shule ya wasichana na wavulana ambayo inachukua jinsia zote kwa maana ya wasichana na wavulana. Kwa hiyo kwa elimu bora na malezi ya uhakika, mlete mwanao Sullivan Provost ambayo inapatikana Kibaha Pwani. Wana michepuo yote ya masomo, lakini pia wana masomo ya ziada au tunaweza tukasema ni masomo ya ziada, lakini pia yanamjenga mtoto kwenye masuala yake ya utafutaji hapo baadaye, kwa haswa kujiajiri. Wana masomo kama vile shamba darasa, wana lugha ya Kichina ambayo itamsaidia mtoto kuweza.